Niwakumbushe tu kwamba nilitaja kwa ufupi kwamba tulijitahidi kuzuia athari za COVID-19 zisikumbe sana nchi yetu, lakini juu ya hivyo tulipata mdororo wa uchumi kidogo, lakini Tanzania tulichukua njia yetu wenyewe, hatukuenda kama wengine walivyofanya. Kama wote mnavyojua, sisi hatukuingia kwenye ma lockdown yale, tuliachia wananchi waendelee kuzalisha, wafanye kazi zao, lakini tulijitahidi kupunguza mikusanyiko na kufunga mashule, lakini vile vile tulijitahidi kufanya social distancing maeneo ya watu. Lakini tukijua kwamba janga hili lina uwezo mkubwa wa kusambaa kutoka nje kuja ndani ya mipaka yetu na ndani ya mipaka yetu wenyewe, tulijitahidi pia kuchukua hatua za kuzuia usambaaji wa janga hili, lakini kubwa zaidi tuliamua kuchanja watu wetu, uchanjaji ambao bado unaendelea ili kulinda maisha ya watu wetu. Hatua nyingine tulizochukua ni zile za fiscal and monetary policies ambazo gavana wa Benki Kuu amezieleza vizuri sana. Lakini pamoja na hatua alizozieleza, kama alivyosema pia waziri na gavana, tumehangaika kwenye taasisi za kifedha za kimataifa kuomba msamaha wa madeni au kurefushwa kwa madeni ili tulipe polepole na ikiwezekana watusamehe. Lakini pia tuliomba kupata fedha zitakazotutoa kwenye athari ya Uviko 19, fedha ambazo tulipata na kwa kiasi kikubwa zimetusogeza mbele. Sasa serikali bado tunaendelea kuzungumza na taasisi hizo za kimataifa, lakini pia taasisi tutakazo kuzungumza nazo humu ndani ili kuweza kupata fedha zaidi za kuweza kulipia madeni yetu, lakini pia kubalance bajeti yetu. Ndugu zangu washiriki, eneo jingine ambalo mtalizungumza hapa ni wajibu wa digitalization katika kukuza uchumi na maendeleo endelevu, ambapo kwa sisi Tanzania tayari tuna sera au mazingira mazuri tu ya kisheria na ya kiudhibiti ambayo yanaruhusu kuwa na hizo innovations za digital transformation kwa kuhakikisha kwamba nchi yetu haiachwi nyuma katika eneo hilo. Tumepata mafanikio pia katika eneo hili hasa kwenye sekta ya fedha ambazo transaction nyingi sasa zinafanyika kupitia mifumo hiyo ya kifedha. Lakini pia kwa Tanzania tumeweza pia kuanzisha mifumo kadhaa ndani ya serikali. Tunakumbana na changamoto, tunarekebisha, tunatengeneza, lakini tumefanikiwa kutengeneza mifumo mingi kwa kutumia digitalization. Kwa mfano, tuna mfumo wa GEPG, tuna mfumo wa e-office, tuna mfumo wa GMS, tuna mfumo wa e-vibali, Traveling Permit System, tuna mfumo wa Hospital Management Information System, tuna mfumo wa TANEPS na data center vile vile. Lakini kwa kuangalia tunakokwenda, kuangalia mbele, serikali pia inamalizia sasa sera na mkakati wa kukuza uchumi kidigitali, lakini pia kuongeza uwezo mkubwa au kuongeza nguvu kwenye mambo ya utafiti na mambo ya ubunifu, research and innovation, lakini pia kuendelea kuwekeza kwenye rasilimali watu.